Ni safari ambayo ilipita njia mbalimbali akiwa kama mchezaji, na ndio maana umetaja kwamba alikuwa ni beki wa kati, na ni kocha ambaye amekuwa ni muumini wa kuweza kubadilika katika michezo migumu.
Beki.
Kama anakutana na mechi ambayo anaimudu, ana uwezo wa kwenda kuishambulia ama kushambulia na kucheza mpira mwingi tu. Tuliona alivyokuwa na AS Vita. Inategemea na aina ya timu ambayo anakutana nayo, lakini kama timu kwake ameiona ina ugumu katika upande wa quality, unamwona kuna muda ana uwezo kuwa anajilinda kwa kutumia mbinu zaidi na kushambulia kwa kushtukiza na kupata matokeo. Though kuna muda alitoka kaenda China kufundisha
Shanghai Shenhua.
hiyo inaitwaje hiyo?
Shanghai Shenhua.
Hiyo ya China hiyo. Walenzeo Ubelgiji eh?
Lakini akaanza kujulikana zaidi kama kocha mkuu katika taifa la Tunisia.
Ya kabisa.
Kuna klabu inaitwa ES Wascool ni jina lake.
Ni kocha ambaye amekuwa na utamaduni wa kukaa katika timu sio kwa muda mchache. Anakaa na timu, anatengeneza mipango yake, mbinu zake, na amekuwa anafanikiwa katika timu nyingi ambazo amekuwa anakwenda. Ni kocha ambaye amekuwa na uwezo wa kuhimili changamoto zozote ambazo zipo, ili mradi kwamba unampa kitu ambacho anakihitaji, naye atakuja kukupa baadaye kitu ambacho anakihitaji. Mfano mzuri kwa timu ya taifa ya Kongo, amedumu pale kwa misimu mitano au miaka mitano toka mwaka 2014 mpaka mwaka 2019. Kitu ambacho napongeza shirikisho la soka pale Kongo ni jinsi ambavyo walimvumilia, si ndio? Hiyo miaka 5 maanake si kazi ndogo. Kuna makocha wengine timu za taifa wanakaa muda mchache na wanakuwa wanashindwa kutoa kitu kutokana na umpi muda kukaa muda mrefu. Ndio maana pale katika mafanikio ya timu ya taifa ana taji la michuano ile ya Chani ambalo alilitoa mwaka 2016, na kuna nyota ambao aliwaamini na wakafanya vizuri.
Chani.
Mmoja wapo alikuwa ni kipa bora wa mashindano katika yale mashindano ya Chani ya mwaka 2016 akiitwa Ley Matampi, ambao wengi tunamjua sasa katika ligi ya Tanzania ikiwa na Coastal Union.
Yuko Coast hapo.
Ibenge baadaye akachukua timu 2014, 16 akaenda kutoa taji. Sasa angalia miaka hiyo. Kachukua timu ya taifa 2014. Kaenda kutoa taji lake 2016. Though msimu hiyo kwa Chani, lakini mwaka mmoja baadaye hakutoa taji, lakini alifika nafasi za juu katika michuano ya AFCON. Lakini alifanya vizuri akiwa na timu ya taifa kabisa ya DR Congo katika michuano ya AFCON pase kabisa ya AFCON ambayo inashirikisha wachezaji wote kutoka sehemu mbalimbali duniani, na timu ilishika nafasi ya tatu. Maanake ilikuwa mshindi wa tatu, na yale mashindano ya AFCON ya mwaka 2015 bingwa alikuwa ni Ivory Coast, mshindi wa pili akawa Ghana, tatu ndo ikawa hiyo DR Congo ambapo kocha alikuwa ni Florent Ibenge. Mimi ni timu yake ya mwisho Al Hilal ya Sudan, amedumu pale misimu mitatu toka mwaka 2022 ndo mpaka mwaka huu anakwenda kujiunga na Azam FC.
Sudan.
Kwa hiyo ukipitia ile CV yake unaona ni kocha ambaye amekuwa anakaa katika timu kwa zaidi ya misimu miwili, na ukimwamini anakuja kukupa kitu ambacho kina faida kubwa. RS Berkane alishatoa taji, namuona ni kocha ambaye kwa upande wa Azam FC kama akimpa muda, naona wanaenda kunufaika Azam FC katika mashindano yote iwe michuano ya shirikisho ya CRDB ama michuano ya ligi kuu ya NBC.